Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa, lakini kubwa ninachoweza kusema maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, lakini kubwa kwa yote wachezaji wako katika hali nzuri pia kwa ajili ya mchezo. Hilo tunalitambua kama tulikuwa mabingwa wa ligi, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano, tunaenda kucheza na kila mtu amejiandaa kuhakikisha anafanya vizuri, lakini na sisi pia tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mashindano hayo ya ngao ya jamii.
Maswali? Sada?
Kikosi ni kile kile cha JKT, hakuna mchezaji yote aliyobadilika, ni wale wale ambao tuko nao, tulikuwa nao katika mashindano yetu ya kule klabu bingwa, lakini pia tuna majeruhi ya wachezaji wawili ambao ni Anastasia na Amina Ali, wao bado wako katika majeruhi, lakini wengine wote wako katika hali nzuri kwa ajili ya kupambana. Kwenye mpira hakuna kujiamini sana. Sisi tumetoka kweli kwenye mashindano na tumerudi, lakini hii ni moja ya kwetu sisi kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya ligi, kwa sababu wachezaji wangu wengi walikuwa kwenye timu za taifa, lakini wanaungana na wenzao ambao walikuwepo. Kwa hiyo sio pa kujiamini, ni sehemu ya kwenda kupambana kuhakikisha tunapata hizo alama. Mimi ninachoweza kusema JKT kama JKT ina wachezaji wengi, ndio maana wamesajili wale tuliokuwa nao katika ligi ya klabu bingwa. Ni kweli wachezaji walikuwa wazuri, lakini pia tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kuondoka kwa wale sio kama ndio JKT itateteleka, lakini pia wachezaji waliokuwepo naamini niliokuwa nao wanaweza wakafanya vizuri kulingana na vile tunapocheza. Majeruhi waliokuwepo sio ndo kusema ni wachezaji ambao wakikosa wao wengine hawatocheza. Ni kweli wako ni majeruhi na timu bado inacheza, na naamini kuondoka kwa wale wapo wengine watalikapa kushika nafasi zao na tukaweza tukafanya vizuri pia.
Kingine kwamba kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi tumefanya vizuri. Mimi ninachosemea kwa wachezaji wote kwa ujumla, kwanza tuna morali. Morali yetu tulitokana kwenye ubingwa mpaka huko tulipotoka ni ule ule. Tuna morali, tumejiandaa kwa kutosha na maelekezo yote tuliopewa na walimu wetu yote tutafanyia kazi ya kesho. Mimi ninachoweza kusema kesho ni siku ambayo JKT na Fountain ndio itakapoamua kwamba wamekuja kutuangalia. Fountain pata nafasi hiyo ya kushiriki mashindano kwa sababu imeonekana kwamba sisi ni timu yetu bora na ndio maana imepewa nafasi hiyo na ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Shauku kwetu sisi ni kuchukua kikombe, ni kweli kubeba vikombe vyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Na hata atakayekutana mbele yetu